Umechoshwa na hiyo hali, au ulilisi, au ilikuvamia njiani, au ulinunua, au ulijifunza, lakini umechoka na ushirikina, unataka Mungu akubariki, njoo mbele, kwa sababu muda sio mrefu nitashusha radi ya jioni. Umewahi kuona radi inayonipiga kabla mvua hazijanyesha? Nataka watu waje kwa Bwana wajisalimishe, tuanze mbele, twende mbele. Njoo tafadhali, uje haraka. Kama ni mganga, mtu aina yoyote, njoo.
Mwe mnanipa signal.
Njoo tafadhali. Wasaidieni wanaokuja, maana mtu anaweza kuja alafu akapoteza mwelekeo.
Unapoona mtu anakuja unanipa
Wewe sio mchawi uliyekuwa unakuja. Haleluya. Punga mkono. Aya, ngoja niwatamkie neno. Mko tayari? Kabla sijatamka, natoa ofa ya mwisho. Kama ni mganga wa kienyeji, umechoka na uganga, kama una nguvu za ushirikina, umechoka kwa hivyo, lakini pia unaweza ukawa unatumikishwa na watu kufanya hizo kazi bila wewe kujijua, unabebwa, unapelekwa kufanya kazi hizo. Naomba mje mbele. Natoa ofa ya mwisho kwa sababu muda wetu unakwisha. Wakija mbele mtatusaidia. Tuone mzigo wako. Fungua mzigo. Njoo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jimmy Kalubamba.
Unatokea wapi?
Mimi natoka Ng'ambi.
Wapi? Kuna watu wa Ambi hapa? Ng'ambi wapo? Watu wa Ng'ambi mpo? Nyosha mkono mtu wa Ng'ambi. Sogea. Huyu mnamfahamu? Mnamfahamu? Lete mzigo. Haleluya. Huu mzigo wa uganga au wa nini? Au wa uchawi?
Hapana, hizi ni dawa tu zingine nilikuwa natumia wakati naumwa.
Ndio.
Na zingine na maana hii sasa ndio nimepandikiwa uganga baada ya kuzunguka katika nilikuwa naumwa na bado naumwa tu sasa hivi.
Ndio ukapewa uganga sasa.
Akasema chukua kwa sababu nilikuwa na kama mashetani vile.
Yesu atakusaidia. Piga makofi. Hiki ni kibuyu. Haleluya. Hiki kibuyu kazi yake nini?
Hapa yani hata mimi kazi kwanza sijui, na maana alipandikiza kulingana sasa mganga wa kienyeji alikuwa ananiuguza akawa ameshashindwa, na maana hali ilikuwa vile vile.
Ndio akaukabidhi hii mizigo ya uganga.
Akasema labda una uganga chukua, itakuwa utatibiwa baadaye, na maana yataisha kufunguka.
Uganga utafunguka sasa. Haleluya. Mpe Bwana makofi. Mko tayari kuona mkono wa Bwana? Wangapi wana hirizi? Tunahamia kwa mteja. Wangapi wana hirizi, wateja wa waganga? Nyosha mkono wako kama unayo hapo. Unataka huu mkutano uwe msaada kwako? Wangapi wanataka mkutano uwasaidie huu? Mbona sasa hivi mnapandisha kwa huzuni? Wangapi wako tayari kukombolewa? Inua mkono tuvunje agano hilo. Sema kwa jina la Yesu, kila agano nililolifanya na waganga, madawa, mizigo, uganga walionipa, hirizi walizonipa, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tangu leo mimi silogeki tena, nitaitupa hirizi hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nianze kazi. Inua mkono sasa.
Msiondoke, watu wa Mungu, nitawasaidia. Wachawi waliwatupia nyie mapepo, waliwatupia majini, waliwatupia laana. Ndio maana maisha yenu ni ya mahangaiko. Wangapi wamechoka kuhangaika? Inua mkono juu. Ninapoomba upako unashuka. Utakapoona upako unashuka, watu watafunguliwa, majini yatakimbia, wenye mapepo yatawatoka. Utaona wengine wanakimbia, mtanikamatia mniletee, manake ibilisi anataka kuwatorosha. Utaona mapepo yanapiga kelele, watu waliochukuliwa misukule wanawatumikia watu. Niliwaambia nguvu ya Bwana inawarejesha. Inua mkono juu. Baba, katika jina la Yesu, kabla sijafanya kazi hii kubwa ya kuondoa nguvu za uchawi na mateso na uganga waliopewa watu, ninaomba achilia neema yako. Umenidhihirishia mtumishi wako kwamba umenipa nguvu, maana watu waliokuwa wanateseka wanapokea uponyaji na wachawi wanapokea wokovu. Natangaza sasa kwa mamlaka niliyopewa, kila jini, kila pepo la utasa, pepo la umaskini, pepo la uharibifu, pepo la magonjwa, katika jina la Yesu Kristo, toka nje,